Mtazamaji wa Global TV, mimi ni Calvin Nyorobi.
Hana nguo hata moja, sio kusema ni mchawi, labda uniambie uchizi au la malaria labda imempanda kichwani, ametokea huku kupitia Ubungo saa 10 alfajiri.
Mtu mmoja maeneo ya Tabata jijini Dar es Salaam anayesadikiwa kurukwa na akili amekutwa na wananchi akiwa juu ya mti na kuacha mshangao mkubwa, ambapo watu hao waliibuka na minong'ono mbalimbali juu ya imani tofauti tofauti.
Nilikuwa hapo mimi nafanya kazi ya bodaboda hapo. Akapandishia hapo akakaa zake hapo. Tena hapo amepandisha sio kimya kimya, amepiga na makelele kabisa.
Mwandishi wetu Gabi Mtanzania amelishuhudia tukio hilo ambapo watu waliomzunguka mtu huyo waliamua kutoa msaada wa awali ikiwemo kumshusha juu ya mti.
Sasa kuna malaria ama la pombe.
Hebu ushuhudia hiki ambacho mwandishi wetu Gabi Mtanzania alikishuhudia.
Ako hana nguo hata moja, sio kusema ni mchawi, labda uniambie uchizi au la malaria labda imempanda kichwani, ametokea huku kupitia Ubungo saa 10 alfajiri.
Kwa hiyo yani alitokea wapi? Saa ngapi? Wakati huo ulikuwa wapi?
Nilikuwa hapo mimi nafanya kazi ya bodaboda hapo,
Kwa hiyo baada ya kutokea hapo akapanda wapi?
akapandishia hapo akakaa zake hapo. Tena hapo amepandisha sio kimya kimya, amepiga na makelele kabisa. Sasa kuna malaria ama la pombe sijui.
Ngoja tupate fika. Kwa hiyo unaweza
Afanye mikono hivi hapo, anang'ata kijiti ili asiongee, sababu watu watamuuliza. Ndio namna ya kujihami, yani hawa watakuwa ndio namna ya kujihami.
kama unavyoona watu ni wengi sana maeneo haya wakishangaa tukio hili la ajabu lililotokea leo. Kila mtu anaongea lake mpaka muda huu. Jamaa wamemvuta mpaka wamemweka kwenye maji machafu ili waone kama anaweza kuzinduka.
Mtazamaji wa Global TV, endelea kusubscribe, lakini pia pitia mitandao yetu ya kijamii ili uweze kujipatia habari mbalimbali zinazotokea ulimwenguni kote. Kumbuka mimi ni Kelvin Nyorobi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.